Allahu, Mwenyezi Mungu, alladhi, ndiye ambaye, khalaqa samawati wal arda, au sio hapo? Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu, ndio ambaye amekitengeneza vyema kulla shay'in, kila kitu, khalaqahu, alichokiumba, ambaye amekifanya vyema kulla shay'in, kila kitu, khalaqahu, alichokiumba. Wabadaa, na kaanza, khalqal insan, umbile la mwanadamu, min tinin, kwa udongo. Thumma, kisha, jaala naslahu, akakifanya kizazi chake, min sulalatin, kitokane na mchujo, mimma mahin, wa maji madhalilifu. Thumma, kisha, sawahu, akamlinganisha sawa, wanafakha fihi min ruhi, na akamvivia roho yake. Wajaala lakum, na akawafanyieni, as-sam'a, usikizi, wal absara, na uoni, wal afida, na akili, wal afida, na akili. Wewe umezoea moyo eh? Qalilan ma tashkurun, ni uchache sana mnavyomshukuru Mola wenu. Hizi aya ndio za leo tukiweza kuzieleza tutaendelea mbele kidogo. Bado tupo katika somo letu linazoelezea dalili za wahdaniyatullah, upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tulivyosema, umemwona Mahmudu kakimbia, alikuwepo. Tunachomeka vitu eh? Hata Mtume alikuwa anafanya hivyo siku moja moja, alikuwa anaongea katikati eh? Kama tulivyosema, ni katika njia nzuri za da'wa, wenyewe wataalamu wanaita usulubu da'wa, kumlingania mtu kuanza kumweleza misingi ya tauhidi. Misingi ya tauhidi. Jana tulisema sana hilo, juzi tulisema, na leo nalikazia. Kivipi? Unapotaka kuwalingania watu, basi washibishe kwanza Mungu na uwepo wake na kazi zake. Sawa? Kama alivyofanya yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola kabla ya kututaka tuswali na kufunga na kutoa zaka na kuhiji, kabla hajatutaka tuyafanye hayo, alitutaka kwanza tupate kumjua, kwa maana ya kwamba tukishamjua vizuri basi tutamuelewa, tutamfahamu, tutamtii na tutamfata. Kwa nini? Asiye kujua hakuthamini. Tumeelewa na nikasema na narudia, leo tunaambiwa mambo mengi yatokanayo kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala upande wa amri zake na makatazo yake, lakini hatuamrishiki na wala hatukataziki. Kwa nini?
Kwa sababu hatujui kwa nini tuamrike na kwa nini tukatazike. Kimtajia mtu Mungu anakwambia ndio nani huyo Mungu? Idhan ni umuhimu sana sana, taratibu wafundishe watu Mungu kwanza, wamuelewe, wamjue, wamfahamu, watampenda, watamwabudu. Tumswalie Mtume Muhammad. Aya zetu hizi zinaendelea kufanya hivyo. Hapa Mwenyezi Mungu anajieleza, sawa? Anasema baada ya kusema yeye ndo kaumba mbingu na vilivyomo ndani kama tulivyoona jana, Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda wama bainahuma, Tumeona hivyo. Leo anaendelea kusema alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu, yeye ndo ambaye amekifanya vizuri vyema kila kitu alichokiumba. Mungu hakufanya ubabaishaji katika kuumba, hakufanya, hakuna kitu alichokiumba mpoto mpoto. Hata kile ambacho wewe unakiona ni kibaya, basi mwenzio kakadiria na amekitaka Allah kiwe hivyo. Imeeleweka? Kila unachokiona wewe ujue Mungu amekikusudia kiwe vile, na kule kwa Mungu ndo uzuri wenyewe. Alladhi ahsana kulla shay'in. Sawa? Hakuna kitu kibaya kwa Mungu. Usije wewe ukakiona cha nini hiki? Cha basi isiwe cha nini kwa maana kwamba nini dhumuni lake, na wala isiwe cha nini muweko wake. Kila unachokiona sema tabarakallah ahsanu alkhaliq. Na ndio maana tunaambiwa hata tunapowaona walemavu, tunapowaona tunatakiwa tufanyeje? Unaleta sijida ya kushukuru. Umemwona mtu mlemavu anatokea hivi, wewe pomoka, shukuru pale kwa kusujudu, sijida tushukuri. Leo sijapata kuona mambo hayo, nani keshaona hicho kitu? Nawakumbusha, hata ukimwona mlemavu anakuja kule, yupo katika kibaskeli chake au na fimbo yake aone, wewe leta sijida ya kushukuru juu ya uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe kakuumba hivi na yeye kamuumba vile. Mswalieni Mtume Muhammad. Dhaka huwa alislam wa huwa dinul qayyim. Huo ndo Uislamu na ndio dini ya sawa sawa. Hakuna dini yoyote inayosema hivyo kwamba umemwona mlemavu msujudie Mungu. Nenda kajifundisha hilo, nenda kajizoesha hilo. Tumeelewana? Kwa hiyo Mungu amekifanya chema kila kitu. Kakifanya chema umbile lake na amekifanya chema dhumuni lake. Sije ukauliza huyu naye wa nini huyu? Wewe huwezi kujua. Mtu mmoja aliwahi kufa, mtu mmoja hapa hapa, nikasikia Mungu naye watu wa maana ndo anawachukua, wasiokuwa na maana anawaacha. Hakuna asiyekuwa na maana kwa Mungu. Umeeleweka bwana? Hakuna asiyekuwa na maana kwa Mungu. Maadamu ni nafsi na kimeumbwa na Mwenyezi Mungu, basi hicho kina maana yake. Sawa? Ahsana kulla shay'in khalaqahu. Mwenyewe anasema wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma la'ibina. Qur'anun Karim. Sijaiumba mbingu, sijaumba ardhi na kadhalika, sijaumba vilivyomo kati ya mbingu na ardhi kwa mchezo mchezo. Nilikuwa serious, nikajikaza, nikakusudia, nikaumba. Kwa hiyo kikiona kitu wewe umekidharau, maana yake umemdharau nani? Muumba wake. Mwenyezi Mungu atukinge na hayo.
Usimdharau mtu, usikidharau kitu. Sawa? Usitizame mtizamo wa tahqir, siku zote tizama mtizamo wa ta'dhim. Kuna ru'yatu at-tahqir wa ru'yatu at-ta'dhim. Mara nyingi ule afdhalia, yani utofauti wetu katika maumbile, utofauti wetu katika kazi, utofauti wetu katika makabila, utofauti wetu katika vyeo, kitu hichi mara nyingi hupelekea watu kudharauliana. Lile pia Mungu amelikusudia. Usimdharau uliomshinda. Kwa vile tuko msikitini hapa na sisi tushaswali hapa, tusemeni alhamdulillah. Isije ikakupitikia wale walioondoka hapa hawana maana, eh? Inatokea hiyo, sio hivyo. Ni mara kadhaa anajiona mwenye kuswali asiyoswali hafai. Sio kazi yako, ni kazi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kazi yako kwa yule ni kumfanyaje? Kumnasihi na kumkumbusha. Usimtoe katika utu na ubinadamu, na wala usimlaani. Mkumbushe tu, bwana uswali. Tuswali bwana, ni wajibu wetu kuswali. Ufungi bwana, funga bwana. Umeelewa? Katika wakati wa Nabii Allah Musa alayhi salamu iliwahi kutokea wamekutana wawili katika kichochoro. Mmoja alikuwa ni mutaabid na mwingine asi. Wamekutana katika kichochoro ambacho hawawezi kukwepana, lazima wapite hapo hapo. Yule anatoka kule anakwenda hivi na huyo anatoka huko anakwenda kule, wapishane. Mmoja mcha Mungu, mwingine asi. Kibinadamu. Kila mmoja akawa na mtizamo wake kwa mwenziwe kwa hali yake. Yule asi akasema, akaona haya, do, mimi na vitu kichwani, ndio mnaita hivyo eh? Na nini? Ndio nishalewa, sio? Na vyombo, mimi nishapiga vyombo, da, nakutana na darueshi huyu, aya, nitamharibia siku yake. Anaona haya, do, anatizama chini, do, nimeelewa, nakutana na huyu anaenda kuswali huyu, da, anamuadhimisha na kujiangusha yeye. Mcha Mungu do, nimekutana na asi, nini sasa ananiharibia siku yangu huyu? Anatafuta njia nyingine. Wanapishana katika mtindo huo. Pale pale Mwenyezi Mungu anamtuma Jibril alayhi salam kwenda kwa Nabii Allah Musa alayhi salam, anawaambia an ambi sahibaini ala annahuma faliyastanifa, nenda kawaambie hao wawili waliokutana hapo waanze upya, wakaanze upya. Vipi? Asema mmoja akamtizama mwenziwe kwa jicho la tahqiri, mwingine akamtizama mwenziwe kwa jicho la taadhim. Mlevi kama anataka aingie motoni kwa mapombe yake na uasi wake, basi akaanze tena kulewa na kufanya maasia. Kwa kitendo hichi cha kumuona haya huyu, nimefuta dhambi zake zote.
Swalieni Mtume Muhammad.
Na huyu kama anataka kwenda peponi kwa matendo yake mema na swala zake, akaanze upya kuswali.
Kwa kumtizama yule, kwa kumdharau, nimefuta swala zake zote. Mnanielewa vizuri? Angalia unamtizama mwenzio kwa jicho gani, hafai au hanafai. Wewe sio kazi yako, sio kazi yako. Na usimlani mtu, usimwangushe mtu, hiyo kazi ya Allah. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliwahi kutokea zaidi ya mara moja, lakini kiufupi tuchunge muda. Kuna bwana mmoja alikuwa mlevi sana, akilewa asubuhi, jioni, mchana, anakamatwa, anafanyiwa hadi za ulevi. Mlevi katika Uislamu anatakiwa achapwe fimbo ngapi? Fimbo 80, 40. Sheirama yupo huko, mtu wa sheria. 40. Mbona mnapiga 80? Mnaona nyie hamfai kuwa viongozi nyie. Mnapiga 80. Mtu akilewa akikamatwa na ikathibitika kalewa kwa makusudi, anakwenda mahakamani, anasomewa shtaka. Akikutikana na hatia ya ulevi Kiislamu, hendi jela, anachezea mboko 40. Sawa? Akirudia zinaongezwa 40 nyingine, jumla 80. Sasa utakoma. Bwana huyu alikuwa kila akikamatwa anatandikwa, lakini addicted, ni mteja, akichungulia kuna watu anapiga vyombo, kakamatwa tena. Mara ya mwisho kaletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam chicha. Siku hiyo alipigwa mpaka na watu wa kawaida, mwenye kumpiga kichwa, mwenye kumpiga viatu, wengine walimpiga kabali, na wengine wasioweza kupiga walitukana. Huyu nini? Tuchosha bwana, laanatullahi alayhi. Unajua kuna mijitu inatukana kweli kweli, matusi mengine tena sijui ya lugha gani, fafruk. Ili tusi la lugha gani? Fafruk. Lakini wameonesha, wameghadhibika. Mtu mzima bwana, kila siku. Sawa. Mmoja ndo akaenda mbali, mal'un huyu, la'natullahi alayhi. Ilipofika hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, la tal'anuhu, la tal'anuhu, msimlaani, fa innahu yuhibbu Allaha wa rasulahu. Huyu anampenda Mungu na mtume na mipombe yake. Hata hapa msikitini mimi si ngoja nitizame tizame, na mtu mmoja hapa mara nyingi namuona anakuja msikitini kalewa kichanganii, tena mtu wetu hapa pa Magomeni, simtaji jina. Siku moja mtu akamwambia bwana mfukuze, nikamwambia msikitini huyu ana pombe nzuri, basi zinamleta msikitini. Sikumfukuza. Na nikawa namuona siku nyingine bwana alikuwa kiboko, na sijawatajia na kuambieni leo, alikuwa anakuja mpaka katika darasa ya tafsiri mbele mbele, alafu yuko na nikitoka anaambia wewe shehe sana wewe. Naambia kwa sababu sikufukuzi. Lakini sijamuona siku hizi, ila siku moja niliwahi kumuona Ilala msikitini mkavu kabisa. La talanuhu fa innahu yuhibbu Allaha. Haya tumeyapata katika hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala upande wa kuumba vitu, lakini pia Mwenyezi Mungu katika maumbile. Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu vizuri, na mwanadamu ndio amemaliza kabisa. Mwanadamu ndio kiumbe mzuri zaidi kuliko vyote. Watini wazaituni wa turi sinin wa hadha albaladi alamin. Mbele, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Laqad khalaqna al-insana fi, hapa Mungu anathibitisha katika viumbe vyake vyote alomuumba katika umbile zuri kabisa kuliko kingine chochote ni mwanadamu.
Maskini ya Mungu, lakini mwenyewe hatujijui. Mara nyingi nikifika hapo huwa naeleza, tizama ulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu wewe, kisha tizama alivyoumbwa mende. Wote ni viumbe wa Mungu hivyo. Inawezekana mende unaogopa kumtizama. Tizama ulivyoumbwa wewe na alivyoumbwa kuku. Kuku jamani, ana midomo miwili kama sisi. Kuku ana macho mawili kama sisi. Kuku ana masikio mawili kama sisi. Kuku ana miguu miwili kama sisi. Kuku ana mikono miwili kama sisi. Uongo uongo? Lakini tizama kuku alivyo kuku vile. Ndio siku wewe unaamka ghafla uko kama kuku. Ukitaka kutizama juu lazima jicho moja litizame chini. Unajua kuku akitaka kutizama juu sio kama wewe hivi. Lazima angalie. Moja lipige huku lingine. Lakini akitizama hivi haoni, anaona ufu. Mungu huyo. Yote ile ikakufanya wewe uwe na ibra. Uwe na nini? Na ibra. Lakad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Amemuumba mwanadamu katika uzuri wa umbile. Thumma radadnahu asfala safilin, kisha tukampomosha, tukamuangusha, tukambwaga chini ya waliokuwa chini. Anaanguka kivipi? Illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa aloamini na akafanya mema, huyo anguki. Hapa kuna siri nyingine ya kimaumbile katika sayansi ya Qur'an. Mtu akifanya ibada na akawa akaacha maasi, azeeki kimaumbile, anazeeka umri wake. Ntizameni, amilu salihat, amilu, mtu anaswali, anafanya ibada zake, amuudhi Mungu wakati wote, anatafuta kumfurahisha Mwenyezi Mungu, atakuwa kiumri, lakini hamaliziki umbile lake. Anaweza akapiga miaka 80, wewe huwezi kujua. Mtu anakuja mbele yako ana miaka 50, wewe unamwona ana miaka 20. Kumbe mzee ana 60 huyo. Ana hata wasiwasi. Na siku akikwambia 60, saa bwana acha uongo bwana. Ni kweli kwa ushahidi wa aya hii. Huzeeki. Maasi ndio yanamzeesha mtu. Nyuso zinakuwa nyeusi kwa kumwasi Mungu, zinapinda ovyo ovyo. Maasi. Mungu kila alichokikataza ujue kinadhuru. Kwa hiyo kikifanya unadhurika. Na ndio maana watu wa kweli zamani akikutizama tu hivi anajua huyu mwizi, kwa sababu wezi kutokana na ule wizi sura zao zinakwenda mtindo mmoja, zinakwenda unakataa. Kwani wewe ukimwona kibaka mpaka akwambie mimi kibaka? Kuna mtu anakwambia ukitizama tu nasema leo zamu yangu. Yaani ukimwona sababu nimekwisha. Ile sura yake imekuja kibaka kibaka kibaka. Mlevi je? Walevi wote wana sura hii moja. Uongo uongo? Basi waongo pia. Waongo siku zote sura yao hii moja. Yale macho tukitizama hivi unajua huyu muongo huyu macho. Wallahi nakwambia. Mimi nawajua waongo. Hata akianza kukuongopea kwa kulia, unajua huyu muongo tu. Wewe muongo tu. Wazinzi wote wana sura moja. Wote. Ndio kule wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara. Unaona hiyo aya? Wataburuzwa wale ambao wamekufuru katika jahannam zumara, kwa makundi. Kwa hiyo kuna kundi la walevi, kundi la waongo, kundi la vibaka, kundi wasiotaka kuswali. Yaani sura zao moja, asio swali sura yake inajulikana, anaoswali sura yake inajulikana. Thumma radadnahu asfala safilin.
Illa alladhina amanu wa amilu salihati falahum ajrun ghairu mamnun fama yukadhibuka ba'du bidini alaysa Allahu biahkamil hakimin. Turudini kwa Allah. Tumeelewana eh? Haya. Wa badaa khalqal insan, na akalianza umbile la mwanadamu, yani mtu, umbile la mtu ambaye anakusudiwa hapa nani? Adam. Adam ameanza umbile lake min tinin, kutokana na udongo. Mungu ametuumba sisi, matirio ya mwanzo kabisa ni udongo. Mwenye ameita salsalin min hamain masnun, udongo mweusi uliovunda wenye harufu mbaya, ambao ukikauka ukiugonga unatoa sauti. Ameujua mwenyewe udongo huo. Si mtu mmoja aliniuliza hivyo udongo huo aliuchukulia wapi? Na mimi tena nilikuwa nishachoka, nikamwambia Kisiju. Nimechoka tena hapo. Jamani, wakati mwingine mnatuuliza maswali tunachoka. Hebu tuulizeni maswali kidogo. Kama jana kanipigia simu mtu saa 8 usiku, ile pa napokea, samani bwana nimekuamsha. Ndio saa hizi. Na mimi nikamwambia samani nimepokea simu yako. Sasa bwana, huo udongo ulikuwepo wapi? Kauchukulia wapi? Ana umuhimu hayo bwana. Mungu mwenyewe sasa katuumba kutokana na. Kwa hiyo akisema, akikwambia udongo wenyewe kama unatoka kwenu Kondoa Mursalina, ndio ufate huko. Udongo tu. Sawa? Siku moja Sheikh Musa Kundecha naye alichoka, aliulizwa ile aswa Musa. Hivyo ile aswa Musa ilikuwa na mti gani? Akasema mpera. Nini? Akaambia nishachoka. Allahu akbar. Tunaendelea eh? Sasa wakati mwingine ukijiingiza atakupotezea muda. Tumeelewana? Sisi tumeumbwa kutokana na udongo. Sawa? Min tinin. Thumma ja'ala naslahu, kisha Mwenyezi Mungu akakifanya kizazi cha huyu Adamu, huyu mtu, min sulala, kutokana na mchujo, mimma mahin, kutokana na maji madhalilifu. Pia unaweza kusema maji yenye kuchupa, hiyo hiyo mahin. Sawa eh? Mahin ni kitu dhalili chenye kudharaulika, kitu chepesi. Mahin kitu chenye kwa sababu hata yule mwenye kukamua ngamia anaitwa mahinul ibil, mahinul ibil, kwa sababu yale maziwa yanatoka. Tumeelewana eh? Kwa hiyo mwanadamu ameumbwa kutokana na nini? Na udongo, kisha hiyo product ikabadilika sasa katika kuzaana, ikawa haitakikani tena kufinywangwa nini udongo, ikawa yanatumika manii kutoka kwa baba kwenda kwa mama, yanapitia katika buwaidha kwenye yai maalumu kama biology inavyosema, tunatoka duniani. Lakini dalili ya kwamba sisi tumeumbwa kutokana na udongo ni ule ukweli kwamba mahitaji yetu yote mwanzo mwisho ni udongo. Umeelewana? Yaani wewe usiku mchana nini? Udongo tu. Kwa sababu hakuna unachokiona isipokuwa kinatokana nini? Hata ukila boga linatokana, bado unaendelea kula udongo. Sawa? Mchele udongo, nyama udongo. Kwa hiyo bado tunahitaji udongo tu. Na kuna kitu kingine mnajisahaulisha chote. Tizama mwanamke anapokuwa na mimba, anaendelea kukandika, anaendelea.
Kukukandika na kukuchapia. Mwanamke anapenda kula udongo hatari, mpaka imefikia hesabu elimu inawatengezea udongo maalum, wakina Sheikh Asmani wanauza kule udongo wa kula. Mwanamke vyakula vyote hapendi kama kupenda kula nini? Udongo. Ushamuuliza kwa nini unakula udongo wewe? Wabada khalqal insani min tin. Upo upo tunaangalia angalia. Wabada khalqal insani. Kwa hiyo akiutia ule anakukandia huko au anakuchapia plasta. Msalie Mtume Muhammad. Mungu mkubwa, anakula mchanga ule wote, na akienda chooni hautoki mchanga. Mzee, udongo mtupu tu. Tumeelewana eh? Sasa hatari hapo unapojishaua ukajitia mafuta mwenyewe ukavaa suti zako ukaendesha Prado, unajisahau we dongo tu la kisiju. Tumeelewana? Thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin, kisha akajalia kizazi chake kutokana na maji ya mchujo wa maji yenye kuchupa au mchujo wa maji madhalilifu, mani. Ay thumma ja'ala dhurriyata al-insani yatanasabuna min imtizaji nutfati ar-rajuli bima'i al-mar'ati alladhi fihi al-buwaidha. Sawa eh? Mani eh? Ma udongo alafu manii, kitaka usitake. Spams wanaita wenyewe shahawa. Wote tuko hapa manii za baba zetu, uongo? Na ndio wazee wa zamani walikuwa na maneno ya hatari, ukimuudhi mkojo tu wewe, ushamuudhi anakuita wewe mkojo tu. Hatari. Iliwahi kutokea kisa chake hadithia mara nyingi sana. Kuna mtu alisahau hakika hii ya uasilia kwa sababu tu Mwenyezi Mungu alimpa mali na cheo na elimu nyingi na akampa na madaraka, na ikawa watu wote wamemkubali kwa hilo, kama tunavyojua kuheshimu waheshimiwa eh? Yeye hali ile ikampelekea kujiona kwa sababu anatangulizwa na kweli nyumbani kwake, kutokana na utajiri aliokuwa nao, ana kila kitu anachokihitaji mwanadamu. Wafanyakazi tu wa nyumbani kwa siku moja wanaopishana pale kwenda na kutoka karibu 6,000, wanamshughulikia yeye tu, wa kumpikia mbali, wa kumwamsha mbali, wa kumfagilia mbali, wa kumbebea makoti mbali, ili mradi kila mmoja ana kazi yake. Kuna wa kumsugua mbali, wa kumpigisha mswaki, maki anakaa anasuguliwa. Sasa mbaya sio, kuna mtu kasimama pale pembeni, baada ya ule mswaki kutoka mdomoni, yeye ndio kigongo cha kumpangusia mate, anapigwa kichwani na ule mswaki. Na huyo akitoka huko nje anajidai, unanichezea mimi, napigiwa mate kichwani mimi. Tunamuogopa wote. Sawa. Akazoea akitembea mitaani watu akimuona wote wamsimamie. Akifika dukani hakuna biashara kufanyika ila amalize yeye kwanza. Bahati mbaya siku moja akaja mgeni pale, hakuwa anajua desturi na ada ya yule bwana maskini. Kama tunavyosema algharibu ama wa inkana basira, mgeni siku zote ni kipofu wa mji, hata kama ana macho haya, lakini desturi za mji ule hazijui maskini, ana makosa mengi kwa ugeni wake. Kwa hiyo akapishana naye yule mtu, hakusimama, akashangaa, huyu nani bwana anisimamie, aniamkie, anibusu. Akamwita, wewe njoo. Yule bwana akaja mgeni, akakosea, akamwambia, unanijua mimi wewe? Unijui eh?
Akaambia nakujua nakujua sana. Mie nani? Kosa la pili. Akaambia we manii tu, kwa sababu ile unanijua. Akajua huyu mtu ni kibri. Uzuri wa huyu mgeni, kumbe alikuwa mwanachuoni. Kama wale nilosema, kuna watu wakikutizama tu wanakujua we nani, eh? La tasalil mar'a an khalaiqihi fi wajhihi shahidun min alkhabar. Wana maneno yao, usimuulize mtu tabia zake, ukimtizama tu unajua tabia zake ni zipi. Kwa hiyo nani we? Akaambia nakujua we nani, we manii tu. Naye akamjibu kiburi kiburi. Wenyewe wanakwambia man la yajaluka kuhlan liainaihi fala tajaluhu na'lan likadamaika. Tafasiri kesho, kwa sababu kama anzishia kiburi, kama mimi nakujua we manii, mimi manii. Akamwambia ubeti wa intafuqil anama fa anta minhum fa innal miska ba'du damil ghazal. Hata kama utawashinda watu kwa cheo, utawashinda watu kwa pesa, utawashinda watu kwa elimu, utawashinda watu kwa madaraka, utawashinda watu kwa uzuri, utawashinda watu kwa wingi wa watoto na wenyeji, fa anta minhum, wewe bado ni katika watu. Kwa nini? Fa innal miska ba'du damil ghazal, kwa sababu hata miski, mafuta yanayonukia vizuri zaidi, miski, ba'du damil ghazali, bado itakuwa inatokana na damu ya swala. Kwa hiyo na wewe umetokana na mchanga, kisha ukatokana na manii, na kujua vizuri. Inasemekana tangu siku ile huyu mtu kwa hakika hii aliacha kiburi na kila alichokuwa nacho aligawa, akabaki na vitu vya kumkimu tu. Tumswalie Mtume Muhammad. Tunaendelea, eh? Thumma sawahu, kisha akamlinganisha sawa mwanadamu. Mungu akamtengeneza vizuri baada ya kumtoka na udongo ikawa manii. Thumma sawahu, katika tumbo la mama yake. Kazi inakuja tumboni sasa. Thumma sawahu, hii inachukua zile siku 40 za katika tumbo la mama na 40 tena na 40 tena. Mwanadamu anakwenda katika tumbo la mama yake hali ya kuwa ni manii vile vile, kisha linabadilika linakuwa pande la damu siku 40 vile vile, kisha linakuwa pande la nyama siku 40 vile vile. Ndio taswia hii hapa, mapito hayo Mungu anampitisha mwanadamu katika tatawuri hiyo. Lima la tarjuna lillahi waqara waqad khalaqakum atwara atwara Mungu amekuumbeni ngazi kwa ngazi. Ngazi zenyewe ni hizo: udongo, manii, ndani ya tumbo unabaki manii siku 40 mle tumboni, kisha unageuka damu siku 40 tena, kisha unakuwa pande la nyama, ambapo hapo ndio inakuja mifupa na kukatwakatwa vimacho vyako hivyo unavolembulia lembulia na kukonyeza wenzio. Tumeelewana? Unatengenezwa tengenezwa humo. Zikikamilika siku ngapi? 43, 43 inakuwa ngapi jumla? Sikifika siku 120 ndio hii hapa Mungu anasema wanafaka fihi min ruhi, anampulizia roho. Roho inakuja baada ya siku 120, na hapo ndo unaandikiwa maisha yako yote na unakabidhiwa pakeji yako ya maisha ndani ya tumbo la mama, baada ya kupuliziwa roho siku hizi. Sawa, unaambiwa kitabu chako hiki, wewe utakuwa imamu, wewe utakuwa nani, wewe utakuwa nani, wewe utakuwa nani, utakuwa nani, mpaka mwisho wako unapewa pale. Sawa? Kisha anarudia ile taswia kutilia mkazo, wajaala lakumus sam'a, na akawafanyia masikio yani usikivu, wal absara, na macho yani uoni, wal afida, na akili utambuzi. Vitu vingapi? Vitu vitatu hivi ndio vinavyomuingiza mtu katika moto au katika pepo: hawasi na maana. Hawasi ni hilo sikio lake, hasia hiyo, na jicho lake, upate kusikia sauti kama hapa, upate kusikia nikikwambia unisikie, kuona uweze kuona msikiti ule pale. Wal afida, na akili uweze kuchuja kibaya na kizuri, chema na kiovu. Umeelewa? Ni mambo makubwa sana.
Kuna wengine wamepewa vichache katika hivi. Kuku kapewa masikio, kapewa macho, hakupewa afida. Ng'ombe kapewa macho, kapewa masikio, hakupewa afida. Nyoka, wadudu wote unaowajua wao, macho wanayo, masikio wanayo, lakini hawana. Lakini mimi na wewe tuna vyote na tuna ili tupate kusutwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad dhara'na li jahannama kathiran min al-insi wal jinni. Kwa nini? Lahum qulubun walahum yasma'una biha walahum la yubsiruna biha ulaika. Nisikilizeni hapa, Mungu anasema kututoa mushkeli, anasema nitawatia watu wengi na majini wengi motoni. Kwa nini? Anasema kwa sababu nimewapa akili na nyoyo, lakini bahati mbaya hawazinduki kwa akili na nyoyo hizo. Na tumewapa masikio, hawasikii kwa masikio hayo, na tumewapa macho, hawaoni kwa macho hayo. Mungu anasema ulaika kal an'am, hawa kama wale punda na wale zebra wale na giraffe na masimba simba tu, ng'ombe. Ulaika, hawa kama ng'ombe, bal hum adallu, lakini hawa ni zaidi ya wale kina ng'ombe na mbwa mwitu na fisi. Tumeelewana? Na waliyadhi billah, wote watakaoingia motoni watakubali ukweli huu, watasema lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, lau tungekuwa tunasikia au tuna akili. Umeona hii afida maana yake ni akili. Lau tungekuwa tunasikia au tuna akili, ma kunna fi ashabi sa'ir, tusingekuwa katika kundi la watu wa motoni. Kwa hiyo tumia akili yako vizuri, tumia macho yako vizuri, tumia akili yako vizuri. Umepewa akili, inaitwa akili kwa lugha ya Kiswahili, kwa Kiarabu aqlu. Maana ya aqlu ni kamba. Nini? Kamba. Kamba ile iliyokuwa ikimfunga mnyama ili asitoroke inaitwa nini Kiarabu? Aqlu. Ndio maana imegeuzwa siku hizi ile ya kichwani Mwarabu anavaa mnahitaji agal, kwa sababu ya lahaja tu. Kuna watu wengine ka kwao ni ga, wengine ka ni a. Sasa wale wa Saudi na huko kwa kina Ramadhani Yemen huko, ka ni ga, agul, qala ga. Kwa hiyo Mwarabu ile egal ndo akli, ni ile kamba ya kumfungia ngamia asitoroke kwenye mti, na akimfungua sasa ili afanye kazi zake asafiri naye, akiifungua pale anajifunga nayo kichwani. Ndio ilikuwa haia yao na desturi yao, akiifungua pale anajifunga nayo kichwani. Ndio utamaduni umekwenda siku hizi, eti mwa bwana harusi wanaolea Igali hiyo akli. Tumeelewana? Kwa hiyo hichi ulichokipewa na Mungu afida ni akili, ni kamba ya kukufunga wewe usipotee, kama kamba inavyomfunga ngamia asipotee. Kwa hiyo ukimwona mtu anakwenda ovyo ovyo, sio lazima awe chizi. Ndio sasa huyu hana akili. Wewe unayemwasi Mungu ndo chizi. Inaeleweka vizuri? Uchizi ni nini? Ni kutomtii Mungu ndo uchizi mkubwa. Lau kunna nasma'u au naaqilu, manake tungekuwa tunasikia na tuna akili. Asiokuwa na akili ni nani? Ma kunna fi ashabi sa'ir. Kwa hiyo unaikuwa katika kundi la machizi wa motoni. Mwenyezi Mungu atunusuru na hilo. Mungu anamaliza anasema qalilan ma tashkurun, mnashukuru kwa uchache sana. Mnatakiwa mkipata vitu hivi mshukuru sana. Na nini maana ya kushukuru sana? Ni kushukuru, manake kushukuru kuna namna hizo. Kuna kushukuru kwa kusema alhamdulillah, kwa kusema asante. Ukimalizikia hapo tu, hiyo ndo uchache wa shukurani. Mungu anasema hiyo ndo kalili. Shukurani ya kweli ni kukitumia kila kiungo alichokupa Mwenyezi Mungu katika maeneo anayoyataka Mungu.
Hiyo ndio shukrani ya kweli. Hata usiposema alhamdulillah, ndio ufupi wa shukrani na ndio shukrani ya hakika. Kakupa macho, yatumie anapotaka Mungu, hiyo ndio shukrani. Kakupa pua, nusa anavyovitaka Mungu, hiyo ndio shukrani. Amekupa maneno, ulimi, yatumie maneno hayo na ulimi wako pale anapopataka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukuletee tija na radhi za Mungu uzipate, hiyo ndio shukurani. Amekupa mikono, tumia anapotaka Mwenyezi Mungu, hiyo ndio shukurani. Amekupa miguu, nenda anapopataka Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ndio shukurani. Amekupa elimu, amekupa kila alichokupa katika neema, ndio maana ya shukurani, kuliko kusema alhamdulillah kisha huishi hivyo. Ndio Mungu anasema qalilan ma tashkurun. Amekileta kipengele hichi ni takmila, wajaala lakumus sam'a wal absara wal afida qalilan ma tashkurun. Kwa njia nyingine anatuambia twendeni tukamshukuru Mungu kwa vitendo. Nimeeleweka vizuri? Hii ndio darasa yetu ya leo. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, wal afwa minkum.
حي على الفلاح.